ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ama jambo la pili ambalo mimi na wewe tukilifanya tunakwenda kuyachafua yale mema yote tuliyoyafanya kwenye maisha yetu, almanu wal adha, ni masembulizi na maudhi. Masembulizi na maudhi. Vipi? Labda nitoe mfano, huenda watu pia wakanielewa. Mathalan, umeona mtoto barabarani anazunguka anahangaika, na ukifanya upelelezi juu ya mtoto yule unaambiwa amefiliwa na baba na mama, bimaana ni yatima. Ukaamua kumchukua mtoto yule, ukasema wacha niende nikamlee. Baada ya kumchukua mtoto yule, kweli ukaanza kumlea. Kipindi kile alikuwa asomi shule, ukampeleka shule. Kipindi kile asomi mambo ya dini, ukampeleka kwenye dini. Mtoto akakulia kwenye maadili ambayo ni mazuri. Mtoto akakuwa katika mfumo ambao unaotaka wewe mwenyewe binafsi. Baada ya pale, mtoto yule Allah subhanahu wa ta'ala akamwilika tochi ama akampiga tochi, akampa kazi ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, kazi ambayo kwamba yenye mshahara mzuri. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia kijana yule makazi na kazi nzuri, wewe ukaanza kujinaki kwa watu ukisema ya kwamba huyu mtoto munamkumbuka, huyu ni yule mtoto aliyokuwa yatima akizurura mitaani akila kwenye majalala, kwa sababu yangu leo amefika hapa. Kisha matokeo yake baadhi ya watu wanasema maneno ya shirki, lau kama sio mimi asingekuwa mahala kama hapa. Haya ni maneno ya maudhi, haya ni maneno ya masembulizi. Na wengine wanakosa heshima na haya kabisa. Anamkalisha mtoto yule na kumwambia, sikukusomesha bure, sikukulea bure bure, nataka uniangalie kama mzazi wako. Kumbuka ulikotoka wewe, kumbuka ulipokuwa unalala wewe, kumbuka ulipokuwa unakula nini wewe. Ukinifanyia mchezo, basi nitaamua kukufanya kitu ambacho hautokisahau maishani mwako yote. Haya ndio yanaitwa almanu wal adha, masembulizi. Masembulizi maana yake ni yale maneno ya kejeli mabaya machafu unayemwambia uliyemsaidia, na maudhi ni yale mambo mabaya, matendo mabaya unayemfanyia yule ambaye kwamba uliyemfanyia wema. Almanu wal adha. Qala jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, la tubtilu sadaqatikum, musiziharibu sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kupitia masembulizi na maudhi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama yule ambaye kwamba anaitoa mali yake, anasaidia kupitia kwa mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake riaa nnas, aonekane na watu, bwana fulani, mashallah mtoaji bwana fulani, mashallah anazo, lengo anatoa aonekane na watu. Wala yu'minu billah, na akilifanya hilo wala hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wa mtu huyo, kamathali safwani, ni kama mfano wa mwamba au jabali, alaihi turabun, juu yake lina mchanga jabali lile, Fa asabahu wabilun, likaenda kupatwa na mvua jabali kama lile. Fatarakahu salda, likaachwa likiwa halina hata sehemu ya mchanga wala mmea aliyopanda kwenye dunia. La yakdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata chochote kutokamana na kile walichokuwa wanakitafuta pale mahala walipopanda. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni makafiri. Allah akatoa mfano mzuri sana hapa, mfano wa yule mtu ambaye anayetoa swadaka. Ameona watu wana dhiki, ameona watu wana tabu, akaamua kutoa kwenye pesa yake ya halali, siyo ya haramu, ya halali aliyoitafuta kwa jasho lake kabisa, kisha akaamua kuwapa watu wale. Pengine ukanunua chakula, kila mmoja ukampa chakula, lakini lengo lako katika kutoa kile chakula kwa wale wasiojiweza, riaa nnas, ni utake kuonekana na watu, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wakuone fulani anafanya mema kweli kweli, watu wakuone. Shekhe, mfano wa mtu huyu ni sawasawa na mkulima, mkulima ambaye kwamba aliyekwenda kulima mahala kisha akapanda mimea yake. Baada ya kuipanda ile mimea, baada ya kuwa imeanza kustawi na kunawiri, Allah subhanahu wa ta'ala akaileta mvua. Alipoileta mvua, mvua ile ikasomba ile mimea pamoja na mchanga wote uliokuwa juu ya jabali, akabakia kile alichokipanda ili apate mavuno, hakuweza kupata chochote kutokamana na hali ile. Maana ya maneno haya, unapotoa swadaka yako na ikawa unataka uonekane na watu, kumbuka hauna chochote unachopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Mtume kwenye riwaya ya hadithi anasema ya kwamba katika wale watu saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, mmojawapo ni yule ambaye mkono wake wa kulia utatoa na mkono wake wa kushoto usijue kulia umetoa nini. Maana yake wakati unatoa sadaka, ujihifadhi ile sadaka yako isiwe na riaa wala kutaka kusikika wala kutaka kuonekana. Mbali na thawabu utakazolipwa, utapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Baqara aya 264. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, thalathatun, watu watatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, hatozungumza nao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatozungumza nao siku ya Kiyama, wala yandhuru ilaihim, na wala hatowaangalia kwa jicho la huruma watu watatu hao, wala yuzakkihim, na wala hatowatakasa na kuwasafisha kwa maovu walioyafanya, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu ambayo ni kali kwa wao. Mtu wa kwanza, almannanu bima a'ta, ni yule ambaye kwamba ni mwenye kusembulia, mwenye kuzungumzia kile ambacho kwamba alichotoa kwa kumsaidia mtu fulani. Bwana alikuwa akitembea uchi bwana, hana hata nguo. Nimemwangalia zile nguo zangu kuukuu zilizochoka, ndio nimempa sahii, anatumia maskini ya Mungu. Mwangalie sahii anavyong'arang'ara, anapendeza kidogo. Hauna chochote unachopata mbele ya Allah. Fulani bwana, umemwona leo kalala vyema na watoto wake, basi amekuja kwangu leo kalalamika sana bwana, tangu asubuhi mpaka jioni watoto wake hawajakula. Nimempa kijishilingi 500 kenda kununua, kafurahi na watoto wake wamelala. Huna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo ambayo tunayoyafanya.
Mtu anamfanyia mwenzake kheri, kisha baada ya kumfanyia kheri huku pembeni anamzungumza, anamsema. Mwenyewe anahisi kwamba amevaa nguo anatembea mtaani, kumbe yuko uchi. Aibu yake yote inajulikana, maskini ya Mungu. Na wakati Mtume anasema man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, yule ambaye atamstiri mwanadamu mwenzake Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumstiri siku ya Kiyama. Ile aibu uliokuwa nayo duniani hapa, Allah atakwenda kuihifadhi na kuificha mbele ya wanadamu, hawatoijua siku ya Kiyama. Ningependa kumtaja mtu mmoja huyo tu peke yake.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي